Mwanaume mmoja ambaye anafahamika kwa jina maarufu la Sikinde, mkazi wa kijiji cha Kifuni kilichopo katika kata ya Kibosho Magharibi, anayedaiwa kumteka mwanafunzi wa kidato cha kwanza na kumfungia ndani siku 3 huku akidaiwa kumbaka. Hatimaye sauti yake imevuja aliyorekodiwa wakati akiongea na ndugu wa mama mzazi wa mtoto huyo na kukiri kumchukua mtoto huyo huku akimwingilia na kuomba msamaha. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro kupitia kwa kamanda wa polisi mkoani humo Simon Maigwa alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kwamba tayari wameshaanza kuchukua hatua kuhusiana na mtuhumiwa huyo.
Salama, naongea nani?
Unaongea na Mboya.
Na?
Unaongea na Mboya.
Nilipewa namba na mtu sasa, kumbe amekosea namba. Hii si ile ni ya kwako?
Hii line sio ya kwangu, mimi ndo nina hiyo namba, ni yule shemeji yangu. Ndio.
Lale Mboro.
Sasa
Umeshajua naongea na nani kweli?
nimeona hapa imeandikwa Sikinde.
Sasa bwana. Wewe ni mwanamume na unapitia changamoto nyingi za maisha.
Ndio.
Kuna jana leo umepita pale asubuhi, ulikuwa na haraka haraka, sikuweza kusimamisha tuongee. Sasa nikasema nitatafuta simu muda nikutafuta hata angalau.
Ndio.
Sasa hivi sasa nimejitokeza kama shetani aliingilia kwenye hayo mambo, sijui hata ikakuja kwa kuwaje. Yaani naona kama ni yani sio ni kulogwa hata sielewi. Sasa nikaona sasa mimi mwenyewe nashangaa kwa nini haya mambo yameje kwa hivyo, imekuwaje mpaka jambo la fedhea sana kwangu. Sasa ikasema sijui tutasaidianaje, kwa sababu limeshakuwa limeleta tatizo na limeshakuwa sasa. Hata mkifanya mpango nikifungwa au nikifanywa lolote lile, wala si jambo kusema labda kuna kitu atafidiwa au kitarudishwa.
Ndio.
Kwani tusikae kama binadamu aliyekosea jambo suka alifaa hasira lazima akasirike tena sana. Hasira lazima hata wewe ungekasirika sana. Kwa nini
Lakini ni kweli, lakini si unaelewa mimi nimeoa kwenye ile boma.
najua kabisa wewe ni mwenye familia, wewe ni mwanamume mwenye familia kabisa, wewe ni mtoto wa familia kabisa najua.
Kwa staili hiyo unajua umemdhalilisha kuanzia baba mkwe wangu, mama mkwe na wote wanakosa amani, uongo?
Unajua tena sana bwana Mboya. Hata mimi
Umemdhalilisha mpaka mke wangu na watoto wangu hapo sasa wanaposikia habari kama hiyo.
ya unajua mimi mwenyewe hata mtaani sifai kwa kosa la namna hiyo.
Na mimi mwenyewe nimekuja kwa shughuli hiyo. Sasa bora hiyo, yani sidhani sijui itakuwaje, sijaelewa bado. Sasa ndio kitu kilichonileta, na ndio maana wakati ninapandisha nimekuona pale yule mzee akanisalimia, umeona hata nimeitikia.
Yale Mboro. Situ vile unatulia kwanza hasira Mboya. Vinatokea
Huwezi kumuitikia adui yako hata siku moja bwana.
ni kweli una hasira kwanza.
Kwa sababu hata sio hasira tu, mimi mwenyewe umenivua nguo.
Bwana Mboro. Sasa imeshatokea mzee, nataka tuangalie upande mwingine. Imeshatokea kuna upande mwingine vile vile kibinadamu.
Ni kweli Olomi kibinadamu, lakini kweli ukakae na mtoto wa mtu wa shule wa form 1 siku tatu, kweli hiyo si madharau? Umedharau ile boma kupindukia kabisa.
Ngakosa Mboro.
Yes.
Yani kuchima amini mnaojonyesha Jumanne chokoko siku nyingi sanya ukasiko rafiki je yako mboeso maka chelewe shama kala fuko ubwe uya ya kama saa nya kijua acha koko siku kakule mbaya na siku ilikuwa nimeshakunywa pombe. Unajua tena pombe ilivyo na maamuzi
Sasa ubaya mmoja sasa amepimwa ikaonekana umemlamba.
inakwambia bora yakata. Yani siku hiyo, yani siku kwanza Jumatatu mimi sikumuona, Jumanne nilimuona na nilikuwa nimeelewa ilikuwa kama saa 4 usiku ndo alifika pale, kwa sababu ya pombe sikufiti, kwa sababu ya pombe na ilivyo na madhara. Mimi kwa sababu ni usiku, afu saa hiyo nilikuwa naye tu ndo anapita na mimi ndo nafunga pale. Ushawishi wa pombe ndio uliniharibia ufahamu kabisa. Kweli kweli kosa nilifanya Mboro kwa kutokujitambua shauri ya ulevi, na mimi mwenyewe kesho yake nilisikitika sana, nikajisikia kwamba mimi ni uchi kabisa. Kila nikiona binadamu naona kwamba mimi sifai, na kweli hata hakuna binadamu anaweza kuniona kwamba nafaa tena.
Hivi na je, Olomi angefanywa mtoto wako?
Inaweza kutokea bahati mbaya kwa ushetani kama huo bila kujua. Unajua mtu wakati anafanya kitu cha hajanywa pombe, unajua pombe ina ushawishi mbaya wa maamuzi ambayo unaona sawa, kumbe sio sawa ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nachokuomba bwana Mboro, unajua wewe ndio mwenye boma lile, mtoto wa kiume ambao umeshafika pale. Sasa hebu ndio maana nilikuwa nampigia mama yake nimsalimie tu angalau. Unajua pale kituoni nilikutana naye alikuwa na hasira sana, sikuweza kuongea naye. Labda sikia nimeshakoseaga nini bado nifanye. Alipokuwa na jazba nikasema ni nyamaza kwanza, mtu apate hasira zipungue. Sasa najua ili
Hebu ngoja kwanza mimi ninywe maji kwanza bana.
Mboro.
Alafu nitachukua namba yako nitakupigia kwa sababu mimi nasikia una kitu kinanikabakaba sana.
Haya mboro, hebu angalia.
Unajua nimeacha familia yangu na unajua kabisa mke wangu yeye mwenyewe ana watoto wawili, ana changamoto.
Sasa
Kwa hiyo nimemwachia mke wangu changamoto, nimemwachia shughuli zote za biashara.
Najua mboro sasa.
Alafu ninafika hapa unaniambia hivyo. Sasa hebu niambie hata kama ni wewe inakuwaje hivyo?
Ya mbona ndo maana nakwambiaje mzee, hata mkifanya jitihada zote ikafungwa, hata nikafanya nini, wala sitarudisha heshima kwenu vile vile, hamna heshima nitarudisha vile vile, nitafungwa, nitakaa kule, nitateseka au nitakufa au nitarudi, lakini nitakuwa sijafidia kitu chochote kwenye boma wala itasaidia kitu chochote ndugu yangu. Kwa hiyo angalia lile ambalo linawezekana, kama linazungumzika, tuangalie la kufanya kibinadamu tu yani. Naomba lakini kama kwa nani, kwa njia hiyo sasa.
Ah, hebu ngoja ninywe maji kwanza, nitarudi kwako na namba yangu.
Hapo.
Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kwamba tayari wameanza kuchukua hatua kuhusiana na tukio hilo.
Kosa lililofunguliwa ni kumtorosha mwanafunzi, na ninapoongea na wewe maelezo yanachukuliwa ya daktari. Ikithibitika kwamba amemuingilia, maanake hilo ni kosa la kubaka, kwa sababu haijalishi, kwa sababu ukiangalia umri wa huyo binti ni miaka 14, lakini mtuhumiwa huyo kwa sababu ya uchunguzi unahitaji kushirikisha idara zingine, alidhaminiwa. Tukamilishe uchunguzi wetu kwa maana ya kuchukua vielelezo ili aweze kufikishwa mahakamani. Malalamiko hayo yalifikishwa, mama mtu alifikisha malalamiko kwa mkuu wa polisi wilaya, na yeye mkuu wa polisi wilaya amefungua jalada la uchunguzi ili kuweza kuchunguza hizo taarifa zilizokuwa zinaongelewa, na jalada la uchunguzi limefunguliwa kwa ofisi ya pale chini ya maelekezo ya mkuu wa polisi wilaya kuchunguza kama kuna misconduct ambazo zimefanyika, basi hatua za kinidhamu dhidi ya yeyote aliyeshiriki zitachukuliwa. Hatutamvumilia wala kumwonea muhali yeyote ambaye atakwenda kinyume na mwenendo mwema wa jeshi la polisi. Na wakati mwingine inasikitisha kwa sababu ukimwangalia huyu mtu ana miaka 48, ni mzee, huyu ni kama mjukuu wake. Sasa hii tabia ya mtu kama anatamani sketi amshonee mkewe, lakini sisi serikali kama serikali hatutakubali kuona wanafunzi au watoto wanatendea vitendo vya kikatili.